Mimi nilivyosikia, mimi huwaga napenda kuwa honest kidogo. Nilivyosikia niliona picha mbili kwa Harmonize.
Mm. Mm.
Picha ya kwanza kuonyesha kwa jamii sina shida na dogo.
Mm.
Hata aendelee kuongea, mimi I don't give a shit. Ya kwanza.
Mm.
Picha ya kwanza ilikuja kichwani, ambayo ilikuwa inaonyesha ukuaji kwamba yo dogo, mimi I'm your father.
Mm. Yeah.
Ndio mimi ndio mlezi wako.
Mm. Yeah.
Taongea alafu mimi nakujibu kiutu uzima.
Mm.
Ninapokujibu naweka collab ya mimi na wewe ili kuonyesha mimi sina noma na wewe, ongea unavyotaka.
Okay.
Hiyo ya kwanza. Kwa sababu Harmonize pia kapita kwenye maisha ya kuzungumziwa, ameshamzungumzia ka Diamond.
Yeah.
Kwa anajua madhara na anajua namna ya kureact. Pili, picha iliyokuja kichwani ni Harmonize. Kwa sababu Ibraah alishakuwa na company ya nje ya watu ambao sio watu ambao wako karibu na Harmonize.
Mm. Mm.
Picha iliyokuja ni kwamba Harmonize alikuwa anataka wale watu wanaomsupport Ibraah wakiamini Ibraah na ugomvi na Harmonize awaweke katikati kwenye njia panda kwamba huyu dogo anatusnitch au mbona anakuja kwetu anatuonyesha yeye yuko sawa na Harmonize halafu anafanya kazi na Harmonize.
Mm. Mm.
Ushaelewa?
Mm.
Kwa hiyo mtu ambaye ulikuwa unamsupport unaamini yeye ana ugomvi na Harmonize, lazima utarudi nyuma unasema dogo asiye kana nizunguka huyu.
Yeah.
Anaongea na mimi kitu fulani, still bado ana karibu na nani? Na Harmonize.
Mm.
Hiyo ni picha ya pili ambayo ilikuja kichwani kwangu.
Mm.
Ukisoma psychology unaelewa hivyo vitu. Kwa nini Harmonize asubuhi Ibraah akatoka kuzungumza, Harmonize kamblock, sio ni nini? Yaani katoka kumkanda yani.
Mm.
Jioni unatoa collab naye au unatizi kwamba na collab na Ibraah. Ina maana Harmonize haumii.